Wakorintho wa kwanza mlango wa 3, no, mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitna, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi, tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Mstari wa 9, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Asante sana. Kwa wale ambao walikuwepo na wamekuwa wakifuatilia, Alhamisi iliyopita tulijifunza kitu kinachoitwa kumtangaza Kristo. Na hiyo ilikuwa ni seme episode number 1. Leo tunaingia episode number 2. Kumtangaza Kristo. Naomba umwambie mwenzako kumtangaza Kristo. Yes, Kristo anahitaji kutangazwa. Kristo anahitaji kufikishwa kwa watu ambao hawamjui. Kristo anahitaji kuongezwa kwa watu ambao wana kiwango kidogo kumuhusu yeye. Anahitaji kutangazwa, kuwa advertised kwa namna nyingi. Hicho kitu Kristo anakihitaji, na anahitaji kumtumia mtu mmoja ambaye ni mimi na wewe kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo kwa sababu ya muda hatutakuwa na muda na wasaa wa kupitia vitu ambavyo tumejifunza. Naweza kufuatilia kwenye mtandao, kuna audio ilisharushwa huko. Leo tuingie kitu kingine. Sasa hiki kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3, tunamsikia Paulo anazungumza kitu muhimu sana. Anasema, nilipokuja kwenu ninyi Wakorintho sikusema nanyi kwa namna ambayo nilitarajia ningesema nanyi, kwa sababu niliwakuta kwenye kiwango ambacho kilinizuia kufanya mambo makubwa ambayo nilitarajia kuyafanya. Na ule mstari wa kwanza anasema, sikusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Hapa tunapata ufahamu wa jambo lifuatalo. Mwamini anaweza kuwa katika namna kuu tatu. Maana anasema ndugu, hao ni waamini, brethren. Namna ya kwanza, mwamini anaweza kuwa ni mtu wa rohoni kabisa, a spiritual man, mtu wa rohoni. Namna ya pili, Paulo anaizungumza hapa, anasema mwamini huyu ndugu anaweza kuwa katika level, hizi ni level za mwamini. Level inaitwa ya mtoto mchanga, baby, mtoto mchanga, huyu ni mwamini. Halafu kuna kitu cha ajabu anasema hapa kwamba hakusema nao kama watu wa tabia rohoni, bali kama watu wa tabia mwilini. Kwa hiyo hawa ni waamini, ni wapendwa, ni wa Kristo, lakini ni watu wenye tabia ya mwilini. Kwa hiyo kuna mwamini ambaye ana tabia ya mwilini au anaendeshwa na tabia ya mwilini. Hiko ni kiwango kingine kabisa. Kwa hiyo kuna mwamini ambaye ni tabia ya rohoni, ni mtoto mchanga, tabia ya mwilini, kwa namna alivyokisema hapa. Sasa jambo la pili ambalo tunajifunza ni kwamba kile kitu ambacho Mungu anataka kufanya na mtu huwa kinakuwa determined, kinategemeana na levels huyu mwamini yupo kwa kipindi hicho. Kwa Mungu anaweza kusema jambo na wewe kwa kuangalia level ulionayo, ni mtu wa tabia rohoni, ni mtoto mchanga, au bado unaendeshwa na tabia ya mwilini. Kwa hiyo Paulo alipopewa ile message na Kristo kuifikisha kwa kanisa la Wakorintho, alitarajia wakuja kwenye kiwango cha juu sana cha mtu wa tabia rohoni. Akasema, Kwa mambo ambayo nimeambiwa na Mungu niseme na nyie, siwezi kusema kwa hiyo level. Kwa hiyo lazima ni downgrade message yangu iweze kuendana na kiwango mlichonacho. Kwa hiyo kuna mambo Mungu anaweza asifanye kwangu, sio kwa sababu hayuko tayari kufanya, ila mimi ndio nimemlimit, nimemzuia asifanye, labda kwa uzembe wangu wa kukua. Ndio maana yake hapo. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu la kufahamu katika huu mstari tu ni kwamba mtu binafsi unaweza kuwa wewe ni uko na tabia rohoni au mtoto au tabia ya mwilini kama nilivyosema. Vile vile kikundi, kwa sababu anasema ninyi wa kanisa la Wakorinto. Kwa hiyo hapakuwa ni mtu mmoja, yani kwa ujumla wao as a corporate church, kwa ujumla wao unaweza kukuta ni kikundi, ni idara kabisa, ikawa watu wote wanaendeshwa na tabia za mwilini, au hawa watu wamefikia kiwango cha kuendeshwa na tabia za rohoni, ni watu wa rohoni. Hawa ni wana maombi wa tabia ya rohoni, hawa ni wana maombi wa tabia ya mwilini, hawa ni waimbaji wa tabia ya rohoni, hawa ni waimbaji kikundi, hawa ni watendakazi wa tabia ya rohoni, hawa ni watendakazi wenye namna ya utoto kikundi, mbali na kuwa individual kama mtu mmoja. Kama nilivyotangulia kusema kwamba ili Mungu afanye kazi na mtu, anahitaji huyu mtu amuone kwenye kiwango fulani ili aweze kumtumia. Sasa Paulo, ukiachia mambo aliyosema mistari mingine hapo sitaikazia, kuna kitu amekizungumza kwenye mstari wa 8, naomba wote tukiangalie. Mstari wa 8. Mstari wa 8. Anasema hivi: basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni mmoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Maana yake kuna utendaji kazi ambao anauleta sasa mbele yetu, kwamba kinachomtofautisha Mkristo mmoja na mwingine ni kiwango chake cha ukuaji. Kwa sisi wote tumeokolewa na damu moja ya Kristo Yesu. Sisi wote tumepewa roho mmoja. Sisi wote tumebatizwa ubatizo mmoja. Sisi wote tunamwamini Mungu mmoja. Lakini inapokuja habari ya ukuaji, viwango vya kukua kwetu ndivyo vinavyotutofautisha. Na hivi viwango vinategemeana na mambo makuu mawili. Inategemeana kiwango cha Mkristo kulila neno, kupata chakula cha rohoni ambacho kitamkuza, sawa sawa na Petro wa kwanza. Na tuzungumza Petro wa kwanza mlango wa 2, kama watoto wadogo yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa mpate kuukulia wokovu. Kwa hiyo unapokuwa unatamani neno la Mungu kama vile mtoto anavyotamani maziwa ya mama, itakusababisha ukipokee hicho kitu cha rohoni alafu kikukuze. Kitu cha pili kinachomsaidia mtu akue ni namna anavyoufanyia kazi wokovu wake kila siku. Namna ambavyo mtu unaufanyia kazi wokovu wako kila siku. Maanake hili ni swala la mazoezi ya kila siku katika wokovu wako. Tunapokea wokovu bure, lakini kuishi ule wokovu hauwi bure tena, una gharama zake. Unamhitaji huyu mtu aliyepokea wokovu afanye wajibu wake. Tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Lakini Paulo anawaambia Wafilipi kwamba utimilizeni wokovu wenu, ufanyieni kazi wokovu wenu. Kwa hiyo ina maana tunapokuwa sisi wote tumeokoka tarehe 1 mwezi wa 8, wote tuna kiwango kimoja cha wokovu. Amini, wote tumempokea Roho Mtakatifu, wote vyovyote. Baada ya miaka miwili ukija kuwapima hawa Wakristo wawili utawakuta wako tofauti, kwa sababu kuna mmoja alikuwa na bidii ya kula kitu cha rohoni, neno la Kristo, na akawa na bidii ya kufanyia kazi wokovu wake kila siku kuliko mwingine. Kwa hiyo jinsi Mungu atavyohusiana na huyu Mkristo mmoja itakuwa tofauti na Mkristo mwingine, kwa sababu viwango vyao ni viwili tofauti. Hii inamaanisha kitu hiki kwamba ukitaka kubadili kiwango ulichonacho sasa hivi cha Ukristo wako au cha ukiroho wako, maana yake unatakiwa uongeze bidii ya kuliishi au kulila hilo neno la Kristo ambalo ndio chakula cha roho yako, na kufanyia kazi wokovu wako. Nitafafanua nini maana kufanyia kazi wokovu wako baada ya muda. Maana yake sitakiwi tu niwe nakula chakula cha rohoni alafu nalala. Natakiwa niwe nakula chakula, nafanyia kazi ili niweze kuwa zaidi ya mwanzoni, niwe na kiu tena ya kuingiza chakula. Ni kama mtu unakula chakula alafu unarudi kulala, unakula chakula unarudi kulala, unaweza usiwe na appetite sana. Lazima uwe unakula chakula, Unakifanyia kazi, unapata tena njaa, unakula chakula unakifanyia kazi, unapata tena njaa. Ndio kitu kinatakiwa cha namna hiyo kibiolojia. Ndivyo ilivyo hata kwenye mambo ya roho. Niyo napokea jambo la chakula cha roho yangu ambayo ni neno la Kristo, na niyo nalitamani kwa bidii kama vile mtoto anavyotamani maziwa ya mama yake. Kwa sababu unaposoma hiyo Petro, msisitizo pale anasema kama watoto wadogo yatamanini maziwa. Kwa hiyo msisitizo ni habari ya kutamani. Mtoto anavyotamani kupata maziwa mama, anavyotamani kupata maziwa mama, ndivyo ambavyo mimi Mkristo natakiwa niwe natamani kila siku kupata neno la Mungu la siku hiyo, ambalo kwenye lugha ya Kigiriki wanaita rema, yani neno litokalo katika kinywa cha Mungu kwa wakati huo na lokufaa kwa wakati huo. Sio logos, neno la ujumla, neno maalum kwa kila siku nionalo, kwa kila siku nionalo. Tupo pamoja watu wa Mungu? Naomba tufungue kitabu cha Wafilipi 2:12. Wafilipi 2:12. Twende tu pamoja wakati tunaendelea kuimarisha huu msingi. Wafilipi 2 mstari ule wa 12, karibu.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka.
Asante. Timizeni. Sasa hii ni lugha ya Kiswahili, lakini ya Kiingereza inasema ufanyieni kazi wenu, ufanyieni kazi, kazi. Kwa hiyo unapokuja wokovu unakuwa kama ni potential energy tu imetulia pale, ambayo inahitaji uishughulishe kidogo, ianze kuonyesha vitu vilivyoko ndani yake. Shughulishe kidogo, kama habari ya kunena kwa lugha. Lazima unene kwa lugha ndio mambo ya Roho Mtakatifu yaliyoko ndani yako yaanze kufanya kazi. Kwa sema utimilizeni wokovu wenu, ufanyieni kazi wokovu wenu, ufanyieni kazi. Maana yake kufanyia kazi wokovu maana yake ni hii. Kufanyia kazi wokovu maana yake ni hii. Ni kufanya wajibu wangu kama mwamini ndani ya Kristo. Ni kufanya wajibu wangu kama mwamini ndani ya Kristo. Kuna wajibu ambao Kristo ananitarajia mimi nifanye, sio yeye tena. Mimi nifanye. Kwa Paulo alipotaka kusema na watu, akataka kusema mambo ya wajibu, akakuta hawa ni watoto, hawawezi kupokea vitu vya wajibu. Kwa hiyo akashusha mita bend, akaishusha chini kabisa ile frequency, akasema nao kama watoto wadogo tu wachanga, watu wa mwilini. Maana anajua nikisema na ninyi mambo ambayo yanahitaji kuwajibika, ninaweza nikawapoteza. Lakini siku ya leo sitasema na ninyi wala Roho Mtakatifu hatasema na sisi kama watoto wadogo, atasema na sisi kama watu wa tabia ya rohoni tulio tayari kufanya wajibu wetu. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo wokovu mtiririko wake uko namna hii. Unazaliwa mara ya pili, unakuwa katika wokovu wako, and then wewe unatakiwa ufikie na wewe kuzaa, kuwa na matunda, na hili tunda unatakiwa huyu aliyezaliwa naye umlee, alafu mwisho naye aweze kuzaa. Naanza hatua za mwamini katika kuutimiliza wokovu wake. Hatua za mwamini katika kutimiza wokovu wake. Namba 1, unazaliwa mara ya pili. Tunakushangilia, tunakuandika kisha kitabu kwamba namba ya simu iko wapi, unaishi wapi, umezaliwa mara ya pili. Safi kabisa. Lakini una hatua nyingi ziko mbele yako. Sehemu ya pili, unatakiwa ufanye kazi ukue kiroho. Nimekuonyesha mambo mawili yanakusaidia kukua kiroho. Unatakiwa ulipate neno la Mungu kila siku na uanze kufanyia kazi wokovu wako. Kuwa na matendo ya kiwajibu. Jambo la tatu, wakati unakuwa, hutakiwi tu kukua alafu uwe tu mkubwa, uwe mkubwa tu, uwe mkubwa kiroho. Unatakiwa na wewe ufikie mahali uzae. Siku ile Yesu alipokuwa anatoa mfano wa mpanzi, akasema kuna mbegu zilianguka kwenye miiba na kuna nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri. Hii tofauti ya mioyo ilikuwa tofauti moja tu. Udongo wenye miiba ulikuwa mzuri kama udongo ambao haukuwa na miiba. Hapakuwa na tatizo la udongo, tatizo lilikuwa ni miiba. Ule udongo, ile sehemu nyingine ilikuwa kwenye mwamba, ndio tatizo lilikuwa ni udongo na mwamba. Lakini huu udongo kwenye miiba, Biblia inasema mmea ulikuwa. Kwa hiyo hapakuwa na tatizo la udongo, ila ilikuwa imesongwa. Na anasema kwa sababu ya kusongwa, huu mmea ukashindwa kuzaa, lakini ulikuwa. Ule kwenye mwamba ulishindwa kabisa kukua, ile mbegu ilikufa. Kwa hiyo kuna Wakristo ambao habari ya kuzaliwa mara ya pili iko vizuri, anajitahidi kweli kukua kiroho, anakuja Bible study, anasikiliza hichi, anakuwa na maombi binafsi, anafanya kweli, anakuwa, lakini habari ya kuzaa ni tatizo. Kuna wengine sasa kwenye udongo mzuri Tunafahamu walizaa 60, 100 na zaidi. Kwa hiyo habari ya kukua tu haitoshi, lazima nifikie kukua na kufanya nini? Na kuzaa. Na Biblia inatufundisha kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba kila mti ulizaa sawasawa na aina yake Mungu alivyokuwa anaumba, si ndivyo? Kama ni maembe, maembe alizaa maembe. Kama ni apples, apples alizaa apples. Kama ni mnyama, mnyama alizaa mnyama anayehusiana na yeye. Kwa hiyo na mimi sasa natakiwa nifikie mahali nizae kitu kinachofanana na kile ambacho Mungu amekitengeneza ndani yangu. Naomba nivunje zaidi kidogo kwa kupitia Mathayo 28:10. Yesu akawaambia wanafunzi wake, hebu sema wanafunzi wake. Safi. Enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa nani? Kuwa wanafunzi. Kwa hiyo Yesu aliongea na wanafunzi ili hao wanafunzi watengeneze nini? Wanafunzi. Kwa hiyo Yesu anataka kitu ambacho anakifanya kwako ufikie na wewe sasa kukitengeneza kwa mtu mwingine awe kama vile ambavyo amekifanya kwako. Yesu hakuongea na makutano waende ulimwenguni kufanya wanafunzi. Aliongea na wanafunzi, wao ndio watengeneze kuwa wanafunzi. Kwa hiyo mtiririko ule wa wokovu, nirudi kuzaliwa mara ya pili, unakuwa katika wokovu. Tatu, unatakiwa uzae, na Kristo anatufunulia zaidi kitu anachotaka sisi tuzae kwenye Yohana 15 mstari ule wa 8, alafu taruka tena mstari ule wa 16. Yohana 15 mstari ule wa 8 na wa 16, tuangalie habari ya kuzaa.
Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Mstari wa 16, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumwombalo Baba kwa jina langu awapeni.
16. Aha. Kwa hiyo Yesu anasema hivi, unapozaa matunda kuna kitu kinachotokea. Hii tunasema ninakutukuza Baba, ninakuhimidi Bwana. Ni nzuri, tunafanya kwa kupitia maneno yetu. Ninakutukuza Baba, natoa sadaka yangu. Lakini anasema kuna namna nyingine ya kunitukuza mimi kupitia wewe kuzaa matunda. Anasema ukizaa matunda mimi natukuzwa. Hutakuwa na sababu mpaka utamke au utoe sadaka. Unajua mambo ya Mungu yana namna nyingi ya kuyapata. Sio namna moja tu. Ndio maana sisi tunashindwa kupata aina nyingine za baraka kutoka kwa Mungu kwa sababu tuna mfumo mmoja tu ambao tunautumia kwenye kukutana na Mungu. Kwa mfano jana namshukuru Mungu kwa habari ya chakula cha Bwana, kwa sababu ni namna nyingine ya Yesu kujiimarisha ndani ya mtu. Kuna kupitia neno lake unavyojifunza, lakini pia kuna kupitia kushiriki mwili na damu. Kristo anazidi kujiimarisha ndani. Kwa hiyo hiyo ni mfumo mwingine wa kumuimarisha Kristo ndani yako. Sasa hapa anasema hivi, kuna namna ambavyo Baba yangu huwa anatukuzwa. Hii ni moja ameisema kwenye Yohana kwamba unapozaa matunda Baba huwa anatukuzwa kwa sababu anazidi kuwa na uzao mkubwa. Aliposema zaeni mkaongezeke. Zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo mnapozaa kitu kinachofanana na Baba yangu, Baba huwa anatukuzwa sana. Ndio maana mbinguni panakuwa na shangwe kwa sababu ni namna ya kumfanyia Baba tukuzo. Ila anasema unapozaa matunda hakikisha hayo matunda unayazaa yanapata kudumu, kwa sababu pale kwenye daftari la mbinguni, niite hivyo, wanaangalia hili tunda, huu uzao wa Monyo, je, umeendelea kuwepo mwaka wa pili? Nikirudi mwaka wa 5, huyu alizaliwa na Monyo bado yupo? Uzao huu unadumu? Kwa sababu kinapokuwa kimekufa tena inaonekana kama mimi nimefanya kazi bure. Kwa lazima kile ambacho ninakizaa nihakikishe ninakilea, ninakitunza na kuhakikisha kwamba nacho kinafikia kiwango cha kukua na chenyewe kizae. Sasa hapo tunaweza tukaachana. Haleluya. Naomba kila mmoja wetu aweze kuona userious alionao Yesu inapokuja habari ya kuzaa matunda. Ndio maana nasema hivi, kuna mambo Mungu anaweza kusema na sisi kwa sababu labda ya hali yetu ya kiroho. Lakini anapoona sasa hawa watu wamefikia kunielewa, ujumbe sasa unaanza kuwa kuwajibika, kwa sababu na yeye anataka apate tukuzo. Na yeye anataka apate sasa apate kuona ukoo wa watu wanaofanana na yeye unaongezeka katika ulimwengu. Na hiyo kazi ya kuzaa ni mimi na wewe. Haleluya. Sema amen. So, habari ya kuzaa sio ya mara moja kwa mwaka. Unaposoma kwenye Zaburi moja inasema huu mti unazaa, huu mti jani lake halinyauki, huu mti unaendelea kuwa Hata kwenye kipindi kigumu, hata kwenye kipindi cha masika, hata kwenye kipindi cha kiangazi, mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, manake una utawala wa Roho Mtakatifu, unakula neno, umejitenga. Huu mti unazaa kila majira. Ndio maana inaitwa majira ya harvest, majira ya mavuno. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mimi mwaka jana niliwaleta watu kwa Kristo, mimi Januari nilileta watu kwa Kristo inatosha, mimi February au August inatosha. Kila wakati natakiwa nizae, na ninachokizaa nihakikishe ninapambana nacho kuhakikisha kwamba hichi kitu hakifi. Kwa sababu adui anachotafuta cha kwanza ni kuhakikisha mtu hazaliwi mara ya pili. Ule mchakato amezuia mtu amezaliwa mara ya pili, anasema namtemi hapa, namsababisha asikue, anakutenga na neno, anakutenga na kutendea kazi wokovu. Unapambana, unakuwa. Anasema sasa nahakikisha huyu mtu hazai. Ndio shughuli za maisha, ndio miiba sasa alipofundisha Yesu akasema utakuwa lakini hutaweza kuzaa kwa sababu shughuli za maisha na mambo mengi na anasa zinakuchanganya. Kwa hiyo hakuna concentration ya mimba kutungwa sana ndani yako, kwa sababu kila siku hauna utulivu. Una mambo mengi yanayokukimbiza kwenye maisha. Anasema hutazaa. Kwa hiyo adui anaweka hivyo vitu. Wewe umepambana, unaweza kuzaa. Anasema sasa nitahakikisha unachokizaa kinakufa. Ndio maana kwenye Ufunuo wa Yohana yule mwanamke alipozaa mtoto, Biblia inasema kuna joka likaanza kukitafuta kile kiumbe. Biblia inasema wakakikimbiza mahali fulani kikatulia, joka hakuweza kupata. Alipoona hawezi kupata kile kitoto, joka likaanza kumtafuta yule mwanamke. Of course ina maana yake, lakini pia kwenye habari hii inayozungumza ya kuzaa na kulea, unaweza tukapata picha kwamba mimi mzaaji lazima nihakikishe ninakiprotect kile ninachokizaa. Kifikie mahali nacho kinakuwa, kifikie mahali nacho kinaweza kuzaa, then mimi naweza kusema sasa kazi ulionipa nimeimaliza, natafuta tena uzao mwingine. Haleluya. Sasa naomba nisomee ule mstari wa 8 na wa 9 wa Wakorinto wa kwanza 3, kwa sababu huo ndio msisitizo tunaanzia hapo, mstari ule wa 8 na wa 9.
Wakorinto wa kwanza.
Wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 8 na wa 9.
Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Kuna swali nataka tulijibu siku ya leo kwenye mafundisho haya. Kwa nini? Kwa nini? Andika ile swali. Kwa nini tunapaswa kuzaa na kulea? Kwa nini tunapaswa kuzaa na kulea? Ninaposema kuzaa hapa, nataka tuunganishe na habari ya kuleta watu kwa Kristo. Maana yake kumletea Kristo roho mpya. Maana yake kuwaokoa watu, ndio maana rahisi hiyo. Kuzaa, maana yake kuna kitu kinachozaliwa hapo. Kwa nini tunapaswa kuzaa na kulea? Kupitia huu mstari tuliosoma sasa hivi, anatoa maelezo. Anasema hivi, kuna sababu nyingi zipo kibiblia, lakini nataka tumie tu sababu moja leo. Anasema kwa sababu kuna kitu kinachoitwa thawabu. Kuna kitu kinachoitwa tunazaa na kulea kwa sababu tuna kitu Bwana atatupatia kinachoitwa thawabu, rewards. Rewards, thawabu. Anasema hivi, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawa sawa na taabu yake mwenyewe. Taabu maana yake kuna kufanya kazi hapo. Habari ya kuleta watu kwa Kristo na habari ya kumlea mtu mpaka asimame sio kazi nyepesi. Nimesema hatuzungumzi tena kama watoto, tunazungumza kama watu wa rohoni, watu wanaweza kufanya wajibu. Sio kazi nyepesi. Yaani nyepesi sio kwamba ni haiwezekani, ni kazi ambayo inatakiwa mtu ujitolee kweli kweli. Tunaweza kuona tu kibinadamu mtu anapozaa ile mitikisiko anakuwa nayo pale, alafu amezaa na akisha mtoto anakaa naye miezi 6, huyu mtoto asipate maambukizi yoyote. Miaka miwili amnyonyeshe. Mtoto aweze kuwa na nguvu sasa, immunity yake hata iwe imejengeka ili hata ugonjwa ukija uweze kufight. Kwa hiyo unapokwenda tu kuzaa na kumsimamia huyu mtu aweze kuwa na nguvu na aweze kujisimamia, sio jambo jepesi. Ni jambo ambalo lazima mtu ujitoe kweli kweli.
Kwa sababu umejua nimewekewa thawabu na Kristo. Kuna zawadi ambayo Mungu atanipatia mimi kwa kuifanya hii kazi. Maana yake hii kazi ya kuzaa na kulea ina malipo hapa duniani na baada ya maisha haya. Naomba nirudie, kwa sababu tusifikiri kwamba ni jambo ambalo labda kanisa linabuni tu kwa sababu tunataka tujaze watu. Kweli watu wanatakiwa wajazwe, lakini wakati unapojaza hao watu kwenye kanisa, Mungu naye anakupa mshahara wako kwa kazi unaoifanya. Anasema kila mtu atapewa thawabu sawa sawa na taabu, kazi aliyokuwa anaingia kuifanya kwa ajili ya kumzalia yeye matunda na kuyalea kila mtu. Kwa hiyo tunaweza kwenda katika, kwa ujumla wetu tunaenda kushuhudia eneo la Kawe, eneo la Mwenge, eneo la Mbezi, vyovyote. Tunavyoenda pale, Mungu anamhesabu kila mtu as individual, kama mtu mmoja mmoja. Kwa sababu anaona jinsi wewe unavyojitoa kuifanya hii kazi, ninakuhesabia malipo yanakustahili wewe. Jinsi wewe unavyofanya kwa uzembe, na wewe utapata thawabu yako. Jinsi wewe unavyofanya kwa bidii, na wewe utapata thawabu yako. Ndio maana nasema amelaaniwa yeye ambaye si tu anamtegemea mwanadamu, lakini usiifanye kazi ya Mungu kwa ulegevu, kwa sababu kuna laana yake. Naongea na watu wa rohoni, sio watoto tena, ni watu wa kiwajibu. Haleluya. Sawa, naomba sasa tuingie kwenye mistari ya chini kuanzia mstari wa 10 mpaka ule wa 15. Twende mstari wa 10 mpaka 15.
Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Mstari wa 15, kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Haleluya. Na kukumbusha tena, naomba tusikilizane vizuri. Ili somo linaweza lisikufurahishe sana kwamba kesho kuna kitu hichi, mwaka huu kuna kitu hichi. Hili ni somo la kiwajibu. Biblia inasema kwamba kila mtu kazi yake itapimwa. Wewe unapokaa pale unapiga gitaa hivi, kuna kitu Mungu anakipima hapo, kinahesabika. Wewe unapokaa pale unasaidia jambo fulani kwenye kanisa, kuna kitu Mungu anakipima pale. Unapoingia kwenda kuifanya kazi ya kuleta watu kwa Kristo, hiyo kazi Mungu haichukulii bure. Inahesabika. Sasa hii thawabu nimesema ina namna mbili. Kuna mambo ambayo Mungu anayafanya hapa hapa duniani, lakini kuna mambo ambayo Mungu atafanya baada ya maisha haya. Kwa hiyo naomba leo nikusogeze kidogo kwenye kujua kinachoenda kufanyika baada ya maisha haya. Kwa sababu ukiwa Mkristo unatakiwa ujue mambo yote mawili, ujue mambo ambayo Mungu anafanya hapa kwangu sasa hivi na mambo ambayo atayafanya baada ya hapa. Kwa sababu sisi tunaishi kwenye ulimwengu namna mbili. Kuna maisha ya hapa, lakini kuna maisha baada ya hapa. Sasa nasema hivi, kuna siku ambayo kazi uliyokuwa unaifanya ya kuleta watu kwa Kristo, Mungu atakuja kukuthibitishia kwamba uliifanya kwa kiwango alichokitaka au asichokitaka. Inaitwa siku ile. Lugha ya kitheolojia inaitwa hukumu ya watakatifu. Naomba uandike hukumu ya watakatifu. Hukumu ya watakatifu. Tunachosubiri sasa hivi, niongee kwa ufupi kidogo, ni unyakuo. Ndio kinachosubiriwa katika hiyo process mpaka kufikia hukumu ya watakatifu. Nataka kuonyesha sequence ni unyakuo, kwamba kuna siku tu itatokea ghafla millions of people au billions of people ambao tulikuwa tunawaamini Kristo tutapotea kwenye uso wa dunia.
Kwa hiyo watu wako kwenye social media, matangazo ya BBC, wapi wataanza kusema kuna idadi ya watu imepotea hivi na hivi, inasemekana kwa imani ya Kikristo hao watu wametwaliwa, ndio unyakuo. Lakini wengine wanasema hapana, wataonekana. Hapana, sijui sayansi itasema mambo mengi, lakini sasa hivi wafanya nini? Watu wameshanyakuliwa. Ndicho kinachosubiriwa sasa hivi. Wangapi tutakuwepo? Nani ambaye hata nyua mkono? Baada ya unyakuo ndio Biblia inatufundisha ukisoma kwenye Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Daniel, Ezekieli, inasema sasa kutakuwa na miaka 7 kabla Kristo hajaja duniani, kwa sababu atakuja mawinguni tu, atabaki mawinguni. Kwa hiyo sumaku ya Roho Mtakatifu ndio itatupeleka kukutana naye mawinguni, tutakwenda kumlaki Bwana mawinguni. Na Paulo anafundisha huo utaratibu utakuwepo pale, kwamba kuna watu watafufuliwa hapo na hapo hapo, na sisi ambao tulikuwa tuko hai, ghafla miili yetu itabadilishwa, haitakuwa tena hii ya kuharibika, tutapewa miili ya umilele inaokaa na kudumu, haiugui, haichoki, ni ya umilele. Tutaungana na wale ambao walikuwa wamekufa katika Bwana, wamelala katika Bwana, tutakwenda kumlaki Bwana mawinguni. Haleluya. Haya ni mambo ya baadaye, lakini sasa tutakapokuwa pale tumekutana na Kristo mawinguni, ndio mchakato utaanza wa kitu kinachoitwa nini? Hukumu ya watakatifu. Maana yake ni Kristo anaanza kuipima kazi ya kila mtu. Kristo ni mtata. Umenyakuliwa sawa, umenyakuliwa kweli, lakini kabla ya, kwa sababu yeye ni wa haki, ni hakimu wa haki, hakupi kitu ambacho hustahili. Alichotupa ambacho hatustahili ni wokovu, lakini kwa habari ya kufanyia kazi wokovu, it is your responsibility, ni wajibu wako. Hii kuzaa, kujituma ni kiwango chako. Unaweza ukaamua mimi nitahakikisha siku nzima napambana watu watano waokoke, ni wewe umejipangia, na hiyo ina thawabu yake. Mimi nitakaa mwaka mzima sizai yoyote, ni wewe umejipangia. Sasa tutapofika pale atakuwa ndio inaitwa hukumu ya watakatifu. Hii ni hukumu ambayo hauhusiani na matendo, inahusiana na kitu kinachoitwa kazi. Hukumu ya matendo ni ya watu wasioamini, inazungumzwa sehemu nyingine. Sasa hii hukumu ya watakatifu ambayo inasema anakuja kutesti, kupima kazi ya kila mtu. Anaangalia kwanza, ulijenga katika msingi wa Kristo? Cha kwanza, kwa sababu kuna foundation, kuna foundation ambayo unatakiwa wewe ndio uifuate. Kwa hiyo wewe ambao umefanyika kuwa mwanafunzi, unatakiwa umjue Kristo vizuri ili uweze kumfikisha kwa mtu huyo huyo Kristo. Usiingize mangamngamu, kachakachua na vitu ambavyo sio Kristo. Ndio maana Paulo anasema hivi, hakikisha mtu unapojenga unajenga katika msingi Kristo. Kwa hiyo lazima muamini ujifunze sana kuhusiana na Kristo, umjue alivyo, ujue haki, ujue wokovu, ujue Roho Mtakatifu, ili unapomfikisha kwa mtu mwingine umfikishe Kristo, usifikishe kitu kingine ambacho sicho Kristo. That's number one. Number two, anasema unapoanza sasa kumuinua, kumjenga huyu mtu, je, ulitumia material gani? Anasema kuna wengine wametumia dhahabu. Hebu sema dhahabu. Kuna wengine wametumia fedha. Wale ambao sasa hivi wanafuatilia michezo ya Olympic wataona mtu wa kwanza anapewa dhahabu, wa pili sio anapewa silver, wa tatu sio anapewa nini? Bronze. Yes, bronze sio ni kitu gani? Sio ni shaba? Kwa hiyo kuna viwango. Kwa hiyo anasema kuna mwingine akati anamjenga huyu mtu katika Kristo, anaifanya kazi yake, alitumia material ya shaba. Kuna mwingine akatumia material ya madini mazuri. Mwingine akatumia miti, mwingine akatumia majani, mwingine akatumia, akajiona cha kufia nini, mimi naweka nyasi. Kwani mama Apostle ananiona bwana? Ametuambia tuanze kufuatilia watu baada ya kuokoka, kwani ananionea wapi? Mimi si mtu nishamhubiria atajielewa mwenyewe, mbona mimi sikufuatiliwa? Najenga kwa nyasi. Sasa Yesu anakuangalia, anamleta Monyo akukumbushe kitu kidogo, kwa sababu baada ya hapo kuna nini? Kuna hukumu ya watakatifu ambao anakwenda kupima kazi ya kila mtu binafsi, jinsi ulivyoifanya ile kazi yake, ulizingatia viwango vyake vya TBS. Kwa Kristo naye ana TBS yake, ana viwango vya ubora ambavyo anasema hivi ni anapima kazi ya mtu kwa moto. Kwa hiyo kuna kazi za watu zitateketea hata kabla moto hujafikia ile kazi, yani tayari ishateketea, kwa sababu huyu mtu alifanya kazi kizembe. Mpaka apigiwe simu, njoo tumtangazie, tumshike, tumtikise, tumtishie, tuambie utafungishwa ndoa kama utashuhudia. Yani mambo mengi ndio Na anakuja na malalamiko mengi. Tunaambia haya, baada sasa kumsaidia mtu aokoka, anza kumfuatilia, sema naye, muombe, muombe, mtembelee, mpigie simu, hajakuja kanisani, mtafute. Kuna watu wanaweka bidii, hao wanajenga kwa kutumia dhahabu. Sasa wanaweka bidii kwa sababu kila mtu atapewa thawabu sawa sawa na taabu. Jinsi unavyoifanya kwa bidii unatengeneza thawabu yako. Kitabu cha Mathayo mlango ule wa 25. Kitabu cha Mathayo mlango ule wa 25 na mstari ule wa 14. Sitaisoma mpaka 32, nataka tu nikugusie. 15, 25, 14 mpaka 32. Yesu anatoa habari ya wafanyakazi watatu, hawa ambao tunaita sasa watendakazi. Biblia inasema mmoja akapewa talanta 5, mwingine akapewa talanta 2 na mwingine akapewa talanta 1. Alafu Yesu akasema nendeni kazini mkafanye. Baada ya muda yule mwenye talanta 5 akafanya kazi kwa bidii, akafanya kwa taabu, akazaa 5. Mwingine akafanya kwa bidii, akafanya kwa taabu, akazaa 2. Mwingine hakuifanyia yoyote, akasema cha kufia nini, akaificha, akasubiri mpaka Bwana atakaporudi sasa naye amuonyeshe, anambia si hichi bwana, mimi at least nimekitunza tunza kama ambavyo uliniachia. Lakini yeye anataka kitu kizaliwe, sio kibaki hivyo hivyo, kizaliwe. Mwishoni akasema huyu ambaye amezalisha nyingine 5 apate miji mitano, akatawale. Huyu ambaye amezalisha 2 akatawale 2. Lakini hiki kijitu hicho ambacho hakijazaa naye akapata hukumu yake. Ukiangalia hapa anasema mkateni vipande vipande, mumweke tu pamoja. Yaani akifanywa kitu cha ajabu sana. Kwa sababu Yesu alitarajia anapotoa mgao wa nguvu zake, wa Roho Mtakatifu, wa ufahamu wa neno lake, na wewe uweze kufikia kufanya nini? Kuzaa. Haleluya. Sasa turudi nyuma hapo kwenye Mathayo mlango wa 24. Hiyo 25 tu nataka niseme hivi, mlango wa 24. Tujifunze kitu kidogo kwa mfano mwingine, haufanani na huu lakini mfano mwingine, mstari wa 45 mpaka wa 51 nitasoma. 24 45 mpaka 51. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu? Hebu sema mtumwa mwaminifu. Mwaminifu ni nani? Ambaye unapewa kitu unakifanya kama kilivyotakiwa. Mtumwa mwaminifu mwenye akili. Mwenye akili manake ana wisdom. Tujifunza hapo juzi kwamba jinsi ya kuwaleta watu kwa Kristo unatakiwa utumie hekima. Yesu akasema, kwa nini msiwe na hekima kama nyoka? Huyo mtumwa ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake. Kuna kulisha hapo, neno la Mungu. 46. Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Anawapa watu chakula ili wakue na wao wazae. Na waambieni atawaweka juu ya vitu vyake vyote. That means yeye anaongelea habari ya thawabu za hapa na thawabu baada ya hapa. Habari ya utukufu wa kila Mkristo baada ya maisha haya tutapokuwa na Kristo kule, vitatofautiana. Naomba mpe mwenzako 5. Alafu tutulia tena. Vinatofautiana, tusidanganyane. Eti kwa sababu wote tutaingia mbele za Kristo, kuna watu watakaa front seat na kuna watu watakuwa kule mbele wanasema hivi yule ni nani yule? Ni Yohana Mbatizaji au ni nani? Hebu nisaidie, yule ni nani? Kuna watu watakuwa mbali. Kwa sababu anasema hivi, huyu mtumwa aliyefanya kazi kwa bidii alipewa vitu vyote, kwa sababu unalipwa sawasawa na ulichokifanya. Sisi wa Kristo sasa hivi hatutakiwi kupambana kwamba tunataka kuingia mbinguni. Wewe unatakiwa upambane namna utakavyoishi baada ya hapa. Yaani uwe na utukufu wa kiwango gani, na uwe unakuwa determined na ni kitu gani unakifanya sasa hivi ukiwa hai katika kazi. Sio kama tunaelewana? Mtu ambaye hajaamini ndo anasema nitaingiaje mbinguni? Wewe ukishakuwa umempokea Kristo sasa unapambana ni vitu gani Yesu anavitegemea kwangu nivifanye ili mimi utukufu wa baada ya maisha haya uwe mkubwa mbele zake. Sababu vinatofautiana. Hata viumbe ambavyo Mungu ameviumba mbinguni vinatofautiana. Malaika wanatofautiana utukufu, sijui kuna wazee 24, sijui kuna wenye uhai wanne, sijui kuna maserafi, makerubi, viko vitu tofauti tofauti. Sio kwa kitu kimoja, hapana. Kutokana na mtu anapofanya kazi.
Kwa mfano, mtu ambaye alisimama maisha yake akatishiwa kufa, lakini akaendelea kuhubiri Injili, akahubiri Injili mpaka wakamkata kichwa, atafanana na mtu ambaye alikuwa tu anachati kwenye simu na kutuma message huku anasinzia mbinguni? Mungu atakuwa unfair? Haiwezekani. He's a just judge, ni hakimu wa haki, anamlipa mtu sawa sawa anachokifanya. Kwa hiyo hapa anatuambia hivi, huyu mtumwa ambaye ni mwaminifu amepewa mtu mmoja amfuatilie, aokoke, amemleta kanisani, anamsimamia, anamtafuta, anahakikisha, anamtoa out, anasema naye vizuri, anaangalia mambo yanamuendelea yeye mpaka mtu anasimama anajielewa. Huyu ni mtumwa mwaminifu. Yesu akimkuta anafanya hiyo kazi, anasema huyu ndio namtafuta. Na ni mtumwa ambaye anatumia akili kuhakikisha mambo ya kwangu yanasimama. Tumalizie mstari. Mstari wa 20 wa 49. 48. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, cha kufia nini? Bwana wangu anakawia. Akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi. Bwana wake mtumwa huyu atakuja siku asiyozani na saa asiyoijua, atamkata vipande viwili. Ni mtumwa wake, ni mtumishi wake, na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndipo kutakokuwako kilio na kusaga meno. Sasa kuna wengine wanaweza kufikiri Monyo amekuja kututisha. Hapana. Nimekuja kuongea na watu wenye tabia za rohoni, watu wanaojua kuwajibika. Mtoto mdogo tunaweza kuwa tumemtisha, lakini wewe sio mtu mdogo. Nimeshakueleza kwamba ili kupata thawabu lazima uwajibike. Na ile kuwajibika nimekwambia ni kufanyia kazi wokovu wako. Sawa? Unaufanyaje kazi wokovu wako? Unajizoesha kuliishi neno la Mungu. Alafu unajizoesha kuishi maisha ya rohoni. Sasa sababu anasema hivi, huyu mtumwa badala ya kulisha watu neno la Kristo, akaachana na hivyo vitu, akarudia tena yale maisha ya kale, hayo ya tabia za mwilini, anaanza kula na kunywa na walevi, akarudia maisha yale yale. Ndio maana unashangaa mtu anaokoka katika ule mchakato wa wokovu, anaanza kukua kweli kiokovu, anaingia life transformation, anaanza kuonekana sasa ile sura ya Kristo inaanza kuumbika. Alafu kuna mambo yanatokea hapo katikati, anarudi tena zile tabia za maisha ya mwilini. Lakini ni mpendo, lakini tena amerudia kwenye nini? Maisha ya mwilini, ambao Paulo anatuambia kuna matendo ya mwilini. Unafiki, anaanza kuwa na viunafiki, kuna kuwa na viuongo, kuna kuwa na viugomvi, kuna kuwa na vichukichuki, kuna kuwa na viwivu, vitu ambavyo tulivishughulikia kule mwanzoni vinaanza tena kupata kazi hapo katikati. Ndio Yesu anasema asije akakuta tena umerudi kwenye hayo maisha ya kale, kwa sababu lazima ufanyie kazi wokovu wako, kujizoesha kuishi maisha ya rohoni, maisha yanayoendeshwa na roho na sio yanayoendeshwa na tabia za mwili. Huwa tabia za mwili zinasubiria hapo nje kama mgeni, yaani ukizubaa zinarudi. Kwa hiyo unatakiwa uongeze kiwango chako cha ushirika na Mungu, kuliishi neno, kufanya kazi ya Kristo ili zisipate nafasi. Ukizubaa huwa zinarudi, na mara nyingi zinarudi tena kwa ubaya zaidi. Haleluya. Hebu tuangalie kitabu cha Wakolosai. Kuna kitu naona hapa nikisitize kidogo. Wakolosai mlango wa 3. Wakolosai mlango wa 3, wakati ninakwenda kumalizia. Wakolosai mlango wa 3. Wakolosai mlango wa 3. Nikuonyesha kitu kidogo hapo. Tusome mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Karibu.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Sawa.
Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Mstari wa 5 unaanzaje?
Basi vifisheni viungo vyenu.
Subiri, unaanzaje? Unaanzaje mstari?
Basi.
Basi. Sasa unaposoma Biblia jifunze kama baba anavyotuambia, fuatilia lugha na nini na kanuni. Kwa kama anasema basi, maana yake kuna hoja ameitengeneza hapo juu ya mstari wa kwanza mpaka huo wa 4, ndio inasababisha sasa aanze kusema basi. Yaani kutokana na ukiwa na ufahamu kwamba mlifufuliwa pamoja na Kristo na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Sasa kutokana na huo ufahamu mlionao sasa, anzeni basi vivisheni viungo vyenu, anzeni kufisha matendo ya mwili. Endelea mstari wa 5.
Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani, mlipoishi katika hayo.
Sawa, unaweza ukaishi hapo kwa ajili ya muda, lakini nitaka uendelee mpaka mstari wa 11. Nia yangu ni kuonyesha kwamba ukishakuwa Mkristo lazima ufanyie kazi wokovu wako kuhakikisha kumtumikia Mungu, lakini kujizoesha kutembea maisha ya rohoni yaliyo mbali na tabia za mwili, huku unamzalia Yesu matunda. Naomba tusimame. Tunakwenda kuomba. Natamani uyafahamu mambo haya ya msingi. Naomba tusikilizane wakati tunasimama. La kwanza, ujue kwamba ni wajibu wangu mimi kuzaa mtu. Na pili, ujue kwamba ni wajibu wangu mimi kumlea yule mtu asimame, kwa sababu kuna thawabu yangu ambayo inanisubiri. Na chochote ninachofanya kwa huyu mtu kitapimwa. Nisubiri mpaka kiongozi aje kunisukuma kufanya ile kazi, kwa sababu mimi mwenyewe natakiwa niwajibike kuifanya kazi ya kuleta watu kwa Kristo na kuwatengeneza waweze kuwa wanafunzi na kuzaa wengine. Lakini wakati nafanya utaratibu wote, mimi binafsi nisimamie maisha yangu, nikuwe kiroho. Kwa sababu mtoto mchanga kuzaa ni ngumu, lazima mtu akomae, apevuke ndo azae. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine unashindwa kuleta mtu kwa Kristo kwa sababu kiwango chako cha kuzaa ni kidogo, yani hujavunja ungo, tumie lugha hivyo tutaelewana, si ndio? Maana yake bado wewe ni mtoto, ndio maana mpaka usaidiwe mno, usaidiwe mno, usaidiwe mno. Lakini wewe ukikua tu ukakuwa matured katika mambo ya rohoni, maana yake unapoamua sasa kuliishi neno la Kristo kama linavyosema na kuachana na zile tabia za mwilini tunazosikia hapo, utaweza kuzaa. Na unaweka serious kwamba chochote ambacho Mungu ananiwezesha mimi kukizaa, kuleta watu kwa Kristo, ninakisimamia nacho kiweze kuzaa, kwa sababu kuna siku Bwana ataipima kazi yangu. Tuinue mikono yetu juu. Sema, e Baba, asante kwa neno lako. Sema kwa nguvu, asante kwa neno lako. Asante kwa Roho wako anayeyafunua mambo ya rohoni na kunipasha habari, ili maisha yangu yaweze kuwa ya ustawi. Umeniokoa kwa ajili ya kukutumikia. Umeniokoa kukuzalia matunda, na kila tunda ninalozaa, kila tunda ninalozaa liweze kudumu, ili siku ya kujaribiwa kwa kazi yangu iweze kupita, isiteketee kwa moto. E Bwana, niwezeshe kuwa mwaminifu kwa kila ulichoweka ndani yangu, kwa kila ulichoweka ndani yangu, ile hali ya utumishi ndani yangu ikaanza kufanya kazi sasa, pasipo kusukumwa, pasipo kusukumwa, pasipo kukumbushwa, nijitoe kuifanya kazi yako. Kataa kama kitu kibaya, kwa sababu kama uzai ulete watu kwa Kristo mwaka mzima, kuna utasa. Sema nakataa utasa, nakataa ugumba, napokea kuzaa vitu vya rohoni. Mimi nazaa mambo mapya. Mimi ni mtu niliyebarikiwa. Mimi nazaa na kuongezeka, nakusanya watu wengi kwa Kristo, maelfu na maelfu, watu wa kila aina, watu wa kila rangi, watu wa kila lugha, watu wa kila kabila, watu wa kila uchumi, watu wa kila udhaifu. Ninazaa watu tofauti na kuleta kwa Kristo. Mimi ni mlezi mwema, mimi ni mlezi mwaminifu, mimi nakusanya, sitawanyi watu wa Kristo. Mimi nalea, mimi nakuza, mimi ni mzazi ninayejali. Hebu jiombee maombi yao sasa. Habari ya kuzaa na kulea, jitamkie sasa unavyotaka. Yes. Yes. Weka mkono wako kwenye kinywa. Sema, kinywa changu kitanena sifa za Bwana. Kinywa changu kitatoa sheria za Bwana tu. Kinywa changu sasa nena nacho, utatoa hekima ya Kristo, utatoa maarifa, Utatoa ufahamu, utatoa maneno ya kuinua, maneno ya kujenga, maneno ya kukomboa, maneno ya kuokoa, maneno ya kuponya na sio kuangamiza, maneno ya kujenga na sio kutawanya. Kinywa changu kitanena habari njema. Hebu keti, keti. Nataka ushike sehemu nyingine, lazima uwe umeketi kwa sababu nataka ushike miguu yako kama ishara ya kupeleka habari njema. Keti. Oh, shalom orndalisundu ya masira makoria. I give you the praise. Shika miguu yako. Biblia inasema katika zile silaha kufungiwa utayari miguu yetu kupeleka habari njema. Kufungiwa utayari. Emsema miguu yangu naifungia utayari. Yani wepesi wa kupeleka habari njema. Miguu hii ni ya kupeleka taarifa njema, taarifa za Kristo. Nikiingia kwenye misiba, nikiingia kwenye sherehe, nikiingia kwenye magari, nikipanda ndege, nikiingia kwenye eneo lolote, miguu hii inapeleka habari njema. Mimi ni mjumbe wa habari njema. Miguu yangu imebarikiwa utayari wa kupeleka habari njema. Omba maombi hayo sasa. Sio ya kupeleka masengenyo, sio ya kupiga stori za kukatisha watu tamaa,